Ya Taifa ya Uchaguzi kuanzia tarehe 28 kuendelea imekuwa ikipokea rufaa. Wagombea wetu wa ubunge, wagombea wetu wa udiwani kwenye majimbo na kata mbalimbali walikuwa wameenguliwa baada ya mapingamizi. Sasa tume imepokea rufaa, na mara hii rufaa nadhani ni record, haijawahi kutokea tena. Mwaka 2015 rufaa za udiwani hazikuzidi 71 nchi nzima. Rufaa za ubunge hazikufika 10, nadhani zilikuwa 11 nchi nzima. Mara hii rufaa ziko kwa mamia na zinakaribia maelfu. Chadema peke yetu tulipeleka rufaa za ubunge zaidi ya 49, tulipeleka malalamiko kwa maana ya kwamba wale watu ambao hawakupewa fomu za rufaa, na pia tulipeleka za udiwani zaidi ya 600. Sasa tume imekuwa ikifanya maamuzi katika awamu mbalimbali, lakini muda unazidi kwenda. Sasa zimebaki siku 35 mpaka watu wapige kura, lakini kuna mambo mbalimbali yanajitokeza, na bahati nzuri tunao wengine ambao ni mashuhuda wahusika kabisa wako hapa leo, ambao nao tutawapa nafasi ya kusema ili isiwe ni sisi tu tunasema, muweze kujua uhalisia kule field uko namna gani. Kuna kata ambazo na majimbo ambayo mpaka sasa hivi tunapozungumza tume haijatolea majibu. Kuna majimbo kwa upande wetu sisi kama Chadema tuna wagombea 16 wa ubunge, 16 Mlimba, Nzega, Pangani na kadhalika, ambao bado hawajapewa majibu ya rufaa zao. Tuna wagombea udiwani zaidi ya 300 nchi nzima ambao mpaka sasa tume bado haijatolea majibu. Mtafahamu kwamba hata takwimu za tume zilikuwa zikibadilika. Walipoanza walisema walipokea rufaa 572 hivi. Hapa majuzi Ijumaa wakasema wameshashughulikia rufaa 600 na ushee. Sasa muda unazidi kwenda, sisi wagombea wetu wanasubiri majibu ya rufaa zao na bado tume haijasema chochote kuhusiana na hizo rufaa. Tunaye mgombea wa Mlimba na wengineo ambao bado rufaa zao hawajapata majibu, Nzega vijijini na kadhalika, watapata fursa ya kuzungumza na ninyi hatua zote walizopita mpaka sasa, na tujaribu kuuliza tume, hivi ni lini basi hawa wagombea wetu 16 wataweza kufanyiwa maamuzi waweze kurejea ulingoni, kwa sababu siku zinazidi kuyoyoma. Kuna majimbo na kata ambazo zilifanyiwa maamuzi. Mtakumbuka tume hatua ya kwanza kabisa walipofanya maamuzi walisema ni mgombea gani, alikatiwa rufaa na nani, kutoka jimbo gani, na maamuzi ya tume ni nini, na msingi wa maamuzi hayo ni nini. Hatua ya kwanza kabisa. Mara baada ya hiyo ya kwanza, baada ya hapo wakawa wanatoa taarifa zisizokuwa kamili. Alishazungumza katibu mkuu, majimbo mbalimbali kama Bukene, Kilombero, naambiwa imekubaliwa, moja imekataliwa. Tuuliza ni chama gani, nani? Tuliwaandikia barua tume, tukawaambia tunahitaji mnapofanya maamuzi mtupe taarifa kamili na sahihi, ni nani ambaye rufaa yake imeamuliwa na uamuzi ni nini hasa. Wametujibu tarehe 11 wakisema bado wanashughulikia rufaa. Sasa usiri huu wa tume hatujajua ni kwa nini, kwa sababu moja ya vitu ambavyo tumekuja kuviona sasa ni kwamba kuna baadhi ya makata na majimbo ambayo yalisemwa wagombea wameruhusiwa warejee kugombea, barua zao tume inasema waende wakachukua kwa wasimamizi wa uchaguzi. Wakienda kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi wanawaambia barua bado, au kuna wengine ambao wanaambiwa wanapewa barua za kuenguliwa. Sasa hii trend tunaendelea kukusanya. Ni bahati mbaya sana tume walikuwa hawajatoa uwazi huo, na bado tunasisitiza kama wamemaliza hiyo kazi waweze kutupa details, kwa sababu sisi kama chama cha siasa ni wadau muhimu katika uchaguzi huu. Bado kuna shida zinaendelea huko kwa wagombea ubunge wetu, kwa wagombea udiwani wetu, Kwamba aidha maamuzi yameshafanyika hawajapewa barua au maamuzi yao bado hawajayapata.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.